Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story ambayo inamuhusisha mwanamama Zari the Boss Lady kugombana na mzazi mwenzake ambaye ni msanii Diamond Platnumz, na unaambiwa chanzo kikubwa cha ugomvi wa Zari pamoja na msanii Diamond basi ni ujauzito ambao Zari yupo nao kwa sasa hivi. Inasemekana huo ujauzito ni wa msanii Diamond, lakini Diamond bado anaendelea kubisha kwa sababu ukiangalia mwanamama Zari the Boss Lady anaishi na mwanaume ndani ya nyumba yake, lakini ukiangalia huo ujauzito, watu wengi sana wamekuwa wakishangaa kwa nini dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kudai kwamba huo ujauzito ni wa msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia msanii Diamond pamoja na Mange Kimambi kwa sasa hivi ni watu ambao wanaelewana, ni watu ambao wanawasiliana. Huenda Mange Kimambi tayari amekwisha uza taarifa za ujauzito wa mwanamama Zari kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Mange Kimambi anakuambia yeye ana kadi la kliniki ambapo Zari the Boss Lady ameweza kuandika jina la msanii Diamond katika kadi ya kliniki, lakini kuna kadi nyingine ya kliniki ambayo ameandika jina la mume wake ambaye ni Shakibu. Sasa ukiangalia ni kama vile Zari anaamua kucheza mara mbili, anaamua kucheza na Diamond, lakini pia anaamua kucheza na mume wake ambaye ni Shakibu. Sasa ukiangalia msanii Diamond Platnumz haijawahi kutokea hichi kitu ambacho amekifanya ile siku ya juzi, kwa sababu ukiangalia Tiffah ambaye ni mtoto wa msanii Diamond ambaye amepata na mwanamama Zari the Boss Lady tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu mwaka 2015 bana, Tiffah alizaliwa na tuliweza kushuhudia tarehe 8 mwezi wa 8 bana, siku ya 8/8 mwaka huu 2025 Tiffah Dangote aliweza kutimiza miaka 10. Sasa msanii Diamond Platnumz hakuweza kuposti picha yoyote, hakuweza kumuishi chochote. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kimetokea kati ya Zari pamoja na Diamond? Kwa nini Diamond hakuweza kuposti picha ya mtoto wake? Ukiangalia ni mtoto ambaye msanii Diamond anampenda sana, ni mtoto ambaye msanii Diamond alikuwa anampa kila kitu na anaonesha upendo wa dhati yeye kama baba. Kwa nini Diamond hakumposti? Lakini sio Diamond tu, ukiangalia hata familia nzima ya msanii Diamond, Mama Dangote, Esma Platnumz, hakuna mtu ambaye aliposti picha ya Tiffah kumuishi miaka yake 10 ambayo ametimiza. Lakini Zari the Boss Lady yeye hakujali, alimpeleka mtoto wake location, akampiga picha nyingi, lakini pia alimfanyia birthday party na akaalika marafiki wengi sana wa Tiffah, lakini pia akawaalika watoto wengi sana kuja kusherehekea na mwanae hapo nyumbani kwake ambapo ni huko South Africa. Haijawahi kutokea miaka yote ya nyuma msanii Diamond huwa anakwenda South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday party ya mtoto wake ambaye ni Tiffah, na anampelekea zawadi nyingi sana. Kuna kitu gani ambacho kimetokea ambacho kinasababisha msanii Diamond pamoja na Zari ebana wagombane? Ukiangalia baada tu ya Zari the Boss Lady kuwaleta watoto hapa Tanzania kuja kumsalimia baba yao Diamond, ilikuwa ni mwezi uliopita tu hapo. Sasa baadaye watoto walirudi kwa mama yao, lakini baada tu ya watoto kurudi kwa mama yao ni kama vile Diamond pamoja na Zari basi kuna mambo tofauti ambayo yanaonekana kwamba Diamond pamoja na Zari wamegombana. Ni kitu gani ambacho kimesababisha hao watu wagombane? Huenda chanzo kikawa ni ujauzito, kwa sababu Diamond yeye anahisi ule ujauzito unaweza ukawa wa kwake, lakini Shakibu pia anaweka 100% kwamba ujauzito ni wa kwake, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaishi na huyo mwanamke hapo ndani, yeye ndiye ambaye anamjua Zari the Boss Lady ndani nje, na anaelewa ni kitu gani ambacho amekifanya. Lakini ukweli wa mtoto ni wa nani, tunaweza kusema tunamwachia Zari, yeye ndo anayefahamu kwamba huo ujauzito utakuwa wa nani, utakuwa wa Diamond au utakuwa wa Shakibu, kwa sababu inavyosemekana Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond hawajawahi kuachana. Hao watu ebana, unaambiwa walikuwa wakikutana wanapasha viporo, na hiyo yote ni kutokana na upendo mkubwa ambao Zari pamoja na Diamond tayari walikwisha utengeneza. Hao watu wawili wana hisia za kweli za mapenzi, na endapo wanapokutana basi kuna jambo ambalo litatokea, kuna jambo ambalo watalifanya tu, na hiyo yote ni kutokana na upendo mkubwa ambao tayari walikwisha utengeneza kati yao. Sasa ugomvi wa wazazi unaingiliana vipi kwa watoto? Ukiangalia Diamond ni mwanaume ambaye anampenda sana mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Inakuwaje katika siku muhimu kama siku ya birthday ya mtoto wake ya kutimiza miaka 10 basi hajafanya chochote, hajatuma zawadi, hajamposti, hajawaambia familia yake labda wamuishi kama ambavyo tumezoea miaka yote. Mama Dangote hawezi kabisa kuacha kumuishi mjukuu wake. Esma Platnumz na yeye hawezi kuacha kabisa kumuishi shangazi yake. Sasa imekuwaje kuwaje?
Katika mwaka huu familia nzima imemsusa huyu mtoto ambaye ni Tiffah. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi baadhi ya mashabiki au tunaweza kusema jicho la tatu ambalo limeangalia na watu wengi wakawa wanadai huenda ile interview ambayo msanii Diamond alikuwa anaongea kule nchini Marekani kwamba kuna mtoto ambaye ameshikishwa, basi huenda ni kati ya hao watoto wawili wa Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan. Ni mtoto yupi ambaye Diamond hapo anahisi sio kwake? Baadhi ya story ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, basi watu wengi sana wanadai yule mtoto wa pili Nillan basi sio mtoto wa msanii Diamond Platnumz, na tulishuhudia dada wa taifa aliwahi kuisema hii taarifa kwenye mitandao ya kijamii kupitia Mange Kimambi hapo na kudai kwamba huyu Nillan sio mtoto wa msanii Diamond, ni mtoto wa mtu mwingine tofauti, na Zari the Boss Lady anatakiwa kuja kuungama na kusema ukweli kwa Diamond kwamba huyu mtoto sio kwake. Huenda msanii Diamond amesusia kitu hicho au amefahamu tayari ukweli na ndio maana ameamua kumsusia mwanamama Zari the Boss Lady. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini kwa mitazamo yetu tukiwaangalia wale watoto wawili wanafanana sana na msanii Diamond pamoja na Mama Dangote. Ukimwangalia Tiffah, ukimwangalia Nillan, bana, ile midomo ni ya msanii Diamond. Ni kitu gani ambacho kinasababisha Diamond endelee kuwa na wasiwasi na wale watoto wake wawili? Au ni kitu gani ambacho kimesababisha Diamond akashindwa kabisa kumposti Tiffah, mtoto wake wa pekee ambaye anampenda sana? Ukiangalia mapenzi ya dhati sana Diamond amekuwa akimuonesha huyu mtoto. Kwa nini asimposti katika siku yake muhimu, siku kuu yake ya kuzaliwa? Anatimiza miaka 10, sio mchezo. Ukiangalia amekuwa mtoto mzuri kuanzia amezaliwa mpaka ametimiza miaka 10. Unaweza kuona Tiffah ni kwa namna gani amefanana sana na baba yake, hata kutembea tu unaweza ukaangalia. Lakini Diamond ni kitu gani ambacho kinamsababisha akawa na wasiwasi? Kwa sababu tu yeye ni msanii, kwa sababu tu yeye ni mtu ambaye ana hela, anahisi tu anaweza akashikishwa mtoto muda wowote, kama ambavyo hisia zake zinamtuma. Ni kitu gani ambacho kimepelekea huu ugomvi? Bado haijafahamika, bado hatujaelewa ni kitu gani ambacho kimesababisha mtafaruko katika familia ya msanii Diamond Platnumz, kwa sababu tumeangalia sio jambo la kawaida. Yani katika siku ya birthday ya Tiffah, kweli Mama Dangote asiposti, kweli Esma Platnumz asiposti, kweli msanii Diamond asimposti mtoto wake na kumuishi happy birthday. Inakuwaje hapo? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Bado hakijafahamika ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kikifahamika basi nitakuletea hapa hapa katika channel yako pendwa ya Bongo Choice Online, kwa sababu tunaweza kukuletea taarifa za uhakika zaidi ambazo zinajitokeza kwa wasanii, lakini pia kwa mastaa wakubwa, na nitakuja kukuambia ni kitu gani ambacho kimesababisha msanii Diamond ashindwe kabisa kuposti picha za mtoto wake Tiffah katika siku yake muhimu ya kutimiza miaka 10, birthday yake Tiffah mwenyewe, Tiffah Dangote, ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nitakuja kukuambia hapa hapa katika channel yako pendwa ya Bongo Choice Online endapo ukweli utafahamika wazi. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amao chao.